Sasa ndio uone mahali Ruto anaingilia.
Kwa mama kukufa na mtoto.
Hawa watu wote nimekuhesabia, sitaki watu wawili ama watatu, ninemie mtu mmoja ambaye ako opposition kwa hawa watu.
Aya, sawa. Wewe ulisupport Barasa Fernandes Kakamega akiwa ODM.
Siku gani?
Akiwa ODM, na na ODM and you were his supporter.
Sikuwa nimejua historia yake, sikuwa nimegoogle nikajua historia, sikuwa
Huko unajua hiyo wakati wa Ketraco, kesi ya Ketraco ilitokea akienda nomination.
nimejua hiyo wakati, sikuwa nimejua Barasa ni nani.
Wacha ukora, wacha ukora.
Wallahi, I swear before God.
Wacha ukora. Juzi nimekuona ukikimbia na Wangamati akitoka kotini kwa mambo ya corruption. So are you really genuine with your fight against corruption?
Kama sikia
Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Game over.
Wacha kukimbia, wacha kukimbilia kujibu.
na kujibu kulingana na kujibu hivi, hiyo Wangamati, Wangamati alishikwa kwa sababu wamenyonga Wetangula pale Bungoma asikiki.
Nataka nikupangie, nataka nikupange. Hakuna Wangamati has been corrupt.
Sasa Wetangula anajaribu kurudi kwa ground na ground haijakubali.
Wale watu ambao ni wezi wanataka kujificha kwa watu kama nyinyi wafunike uovu yao.
Kama Ruto anataka, sikia, kama Ruto anataka kudeal na corruption mzuri, tujue yeye ni mwanaume. Kwanza yeye ajishike ajiweke ndani.
Okay. Huwezi pangia president mahali ataanzia kufight corruption.
Yeye mwenyewe. Alafu number 2, kama Ruto ana deal na corruption, unajua embassy yetu ya Kenya Wetangula aliuza.
Aliuza lini?
Wewe hujui?
Mwaka gani? Unajua nataka unipee na una relate na Ruto.
Hujui? Lakini siwezi jua mwaka, lakini wewe kaa kujua embassy yetu Wetangula alikula.
So hujui.
Pause, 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 pause.
Hey. Na pia ukae ukijua Lang'ata.
Embassy? Embassy gani?
Eh?
Embassy ya Kenya.
Embassy ya Kenya Wetangula alimeza.
Ya wapi?
Na pia makaburi.
Mpatie nani ya wapi?
Makaburi Wetangula alikuwa na nini Mudavadi alimeza. Wote wako wapi?
Makaburi gani hizo? Makaburi gani?
Wewe hujui? Hujui Mudavadi aliuza hii Lang'ata akakula hiyo ya shamba ya marehemu.
Kuna mahali unaweza enda Lang'ata muonyeshane kwamba aliuza hapa.
Unajua watu wewe nyinyi.
Bwana, wacha ukora ya siasa.
Si ndio hii inaangaliwa hapa? Si itakuja hapa.
Hakuna shamba ya Lang'ata ya makaburi Mudavadi aliuza.
Wewe ndio unajua hivyo.
Hakuna. Na
But hii ni nini? Hii ni story ya 2010.
si ndio nakwambia huyo mtu analeta mambo ya kitambo.
Si ndio hata ikiwa ya 2013 ama 20, hata ikiwa ya 202.
So
Okay.
Si yako ndani ya hii serikali.
nataka nikulete kwa corruption kamili.
Uwezi pigana na mtu mwenye ako nje na kuna wale watu wamekuzingira.
Okanga. Okanga.
Mudavadi alikula Lang'ata mwaka gani?
Eh?
Lang'ata kwa
Lang'ata Mudavadi ako na scandal ya Golden Park, sijui ako na scandal ya
Mudavadi.
sasa
makaburi hapa Lang'ata, vitu kama ni mwaka gani hiyo?
Sijui, so ni Google nini?
Angalia,
What should I Google? Ni Google.
unajua hii propaganda ya matanga, siasa ya matanga wacha kutuletea
Mudavadi amekula.
Si umeona embassy ya Kenya ilikuliwa 2010
kwa.
Yeah, this was
na Moses Wetangula. Yeye ni speaker.
Okay, sawa. Ruto anaingilia wapi hapo?
Ana sasa hiyo Wetangula ni nani?
Wetangula ni speaker. Ruto hakumuelect kuwa speaker, ni wabunge wako walimuelect kuwa speaker.
Ana support nani? Sasa ndio nimekuambia hiyo wakati Ruto hakukuwa. But ndio nimekuambia ukitaka kupigana na corruption, anza chini.
And okay, sawa.
Anza kuchimba mizizi.
Uko mrengo ya opposition, si ndio? Uko mrengo ya opposition. Wale watu wa opposition ni wasafi.
So
Wenye wana support. Unless
nihesabie opposition mwenye ako na scandal kubwa.
si mambo na kubwa, a scandal is a scandal.
It's a scandal, nihesabie.
Whether ni kubwa ama ni kidogo.
Nihesabie. Mimi nimekuhesabia wanne na nitakuongezea watano.
Number sawa.
Yeah, Mudavadi pia ni 2010.
Haya.
Ni 2010, it was a scandal.
Haya, haya, haya.
Unajua sikia, Mudavadi, angalia mahali hiyo scandal inaishia.
Haya. 20 wote ni 2010, 2010.
Angalianga mahali inaishia. 2010.
Kwa hivyo mimi niko right ama siko right?
Which okay, uko right, lakini si ati kwa Ruto. Wewe uko tu right.
Wana support nani saa hii?
Sili kesi inaendanga mahakamani. Judge will prove you whether you are innocent or guilty.
Unakumbuka ndugu yangu Matiang'i wakati alikuwa waziri wa usalama. Juzi alikuwa Citizen akasema wakati walikuwa huko ndani mafaili zote za corruption zilikuwa open. Wakati Ruto ameingia mafaili zote zikafungwa. Do you know that?
Including yake ya Matiang'i ilifungwa.
Hata yake yeye alisema, na alisema kama kweli Ruto anajua yeye ako na scandal, wanasema oh, alikuwa sijui anaua watu akipeleka Revayala, wafungue hiyo faili
Na unajua itafunguliwa? Unafikiria ilifungwa?
ya Jacob. Pia wakifungua wafungue pia Jacob Juma.
Wewe Jacob Juma ni na Matiang'i hizo hata Matiang'i anaweza kuwa bado kwa Jacob Juma.
Jacob Juma unajua yake. Kwa nini?
Because hatujawahi ambiwa ni fulani.
Na yule askari mwenye alikuwa analinda Ruto, huyo mwenye alipigwa risasi.
Maskari mgani? Kenei. Sasa Kenei bado unaweka hapo Ruto. Si hiyo ni Matiang'i?
Mimi nimeuliza mwenye alikuwa analinda Ruto.
Bado ni huyo. Sasa nataka nikuhesabie corruption.
Sasa nikuuliza aje swali.
Ngoja ni kweli wa corruption.
Huyu jamaa sasa analindanga Obinna. Huyu Muneshi ama Munei. Huyu amejaza kifua hapa.
Munes, Munesh, Munaish.
Munaish. Munaish.
Hata Munisi iko sawa. Sana linda Obinna, mahali Obinna anaenda na protect usalama yake. Kesho akipatikana ameuliwa, watasema aje?
Adui wa Obinna amepiga.
Kwa akili yako, si ndio?
No. Soja mwenye analinda huyu, Obinna
Sawa. Sawa.
Wana kusema ni mimi nimemuua.
hawezi ua soja wake. Unataka kusema Obinna amemuua?
Sasa unajua yule unajua Mr.
Adui wa Obinna ameua huyu ndiye afikie Obinna.
Obinna, huyu jamaa venye aka hapa kuna siri, baadhi ya siri zingine pengine anaweza kuwa anajua kuku, pengine unasikia ameongea mahali fulani. So njia ya kukosa kutoboa siri zingine ni kufanya nini? Sakule pamba.
Uzuri unasema pengine. So pengine inamaanisha you are not sure.
Sakule pamba.
Let me talk about corruption in Kenya.
Yeah.
Okanga. Number one, scandal ambayo ilikula Kenya sana ilikuwa inaitwa Goldenberg.
Nani alikuwa huko?
From Goldenberg, wewe nataka unisikize.
Nani?
Be a good listener, ndio ni count.
Sema
Partly, partly, partly.
mimi Mr.
Goldenberg, sawa.
Obinna, Mr. Obinna, nataka uname Golden Park ilikuwa na scandal fulani, ndiye alikuwa huko na fulani na fulani.
Okay. Goldenberg ilikuwa ni scandal.
Hiyo ndio mimi nataka.
Goldenberg, sawa.
Usiseme tu Golden Park
Sawa.
Ni sawa, si ndio hii
scandal na useme uname.
Sawa, sawa.
anasema.
Goldenberg ilikuwa ni scandal ambayo ilikuwa inherited kutoka kwa serikali ya Moi. Watu wenye walihusika na Goldenberg sana sana alikuwa Kamlesh Pattni na Samoya. Keten Somaiya. Number 2, kukawa na scandal Kenya ambayo ilikuwa inaitwa Anglo Leasing. Anglo Leasing ni scandal ambayo ilifanyika wakati wa Mzee Kibaki. Kibaki mwenye huwa mnasifu huyu. Na hii scandal ilikula Kenya mabilioni ya pesa. Wahusika wakina Chris Murungaru walikuwa kwa serikali ya mzee.
Unaweza linganisha serikali ya Kibaki na Ruto?
Ngoja, nataka usikize mahali pesa zetu zilipotelea. Alafu mimi utanipatia scandal yenye imeenda kotini wakati wa Ruto.
Ndio tu hapo mimi ndugu yangu ni sana nitakupea.
Just give me time. Give me time, Okanga.
Ndugu yangu, mimi sijakataa kusikiza na kusikiza mzuri sana. Na inafaa tuelewane hapa kitu moja. Swali yangu ni kadogo tu hapa, ujibu ndio uende kwa next step. Unaweza linganisha serikali ya Kibaki hiyo wakati serikali ya Kibaki na serikali ya Ruto?
Hawezi.
Kwa nini?
Ya Ruto iko juu sana. Miaka 3 za Ruto. Wewe nipatie mambo yenye nataka kwa miaka 3 za Kibaki za kwanza nataka uniambie alifanya nini? Miaka 3 za Kibaki.
Free education ilikuwa free, wakati Kibaki, sikia, ndio si umesema nikupe.
Aya, free education. Next. Yes. I'll introduce free nataka
Wakati Kibaki aliingia kwa serikali akatangaza free education, waziri akasema, mawaziri wakasema haitawezekana.
alileta free education.
Kibaki akasema kama hutaki jiuzulu uende wapi?
Mawaziri gani walisema haitawezekana?
Nyumbani. Walikuwa wamepinga, kuna baadhi walikuwa wamepinga, wanasema haiwezekani.
Ai.
Watoto wakasoma vitabu, pensili na raba. Tulikuwa watu walikuwa wanapewa shule.
Shuleni.
Chumvi ilikuwa 40 bob. Chumvi ya kupika mboga
Chumvi nini? Ilikuwa 40 bob.
40 bob. Mkate
Ngoja, chumvi sasa ni pesa ngapi?
saizi chumvi ni 70.
Okanga, unanunuanga chumvi wewe?
Kwani mimi sinunue? Wewe unanuanga wapi chumvi?
Okay, unanunua chumvi ya ng'ombe ama ya binadamu?
Chumvi, hii chumvi kubwa, hii chumvi kubwa ni pesa ngapi?
Chumvi. Unanunuanga ya ng'ombe?
Mr. Obinna, hii chumvi kubwa ni pesa ngapi?
Mimi sijui bro.
Hiyo kubwa ilikuanga 50 wakati wa Kibaki.
Okay, ni 45 sasa hii. Hii chumvi kilo moja ya chumvi ni 45 bob.
45 wapi? Are you normal?
Ni 45.
Are you normal?
1 kg.
Chumvi kubwa 2 kg ni 45.
Sasa okay, unanunua 2 kg ni ya ng'ombe. Wewe ni ng'ombe kwa
2 kg. Unajua wakati wa Kibaki ilikuwa ngapi na sasa ni ngapi? Unajua kuna watu wananuanga hiyo chumvi 2 kg.
Unanunua okay. So unang'ang'ana kununua chumvi 2 kg, umefuga ng'ombe kwa nyumba yako alafu
Unajua nanunua 2 kg kwa sababu gani Obinna? Nikitoka hapa nyumbani naweza amua ninunue hiyo chumvi 2 kg kilo karibu tuseme kilo 20. Niende nipatiane kwa shule nyumbani.
Chumvi.
Nigawe kwa shule.
Chumvi.
Chumvi.
Chumvi. Nipatiane kwa shule.
So wewe unang'ang'ana kununua chumvi.
Watoto watumie, watoto watumie.
Wewe
Ni bei kali Obinna kwa serikali ya Ruto.
Enyewe wewe ni Mluya, yaani unajua bei ya chumvi.
Chumvi.
Umesema 2 kg, and it's actually true, 2 kg is between 75 to 90 bob.
Sasa nimedanganya.
Ni ukweli. Okay.
Na huyu anasema ni 40.
Sasa chumvi.
Mimi nikwambia chumvi 1 kg because unajua wa household wanatumianga 1 kg.
Aya, sukari. Google wakati wa Kibaki sukari kilo moja ilikuwa ngapi?
Sukari kilo moja, sawa, sukari kilo moja wakati wa Kibaki ilikuwa 60 to 70 shillings.
Tunaenda tu step by step. Ilikuwa ngapi? Saa hii ni ngapi?
Saa hii iko between 170 to 160 170. Now, nataka nikurudishe nyuma.
Wanaleta hapa majibu.
Aye, sawa. Mwalimu alikuwa anapata mshahara pesa ngapi wakati wa Kibaki?
Actually, it's 170.
Mwalimu P1.
Mimi si mwalimu.
Yeah, nataka ni na kilo moja niliwa.
Ati sukari?
No, what you've said is true.
Ha?
Si ni 170 kilo moja.
Chenye umesema ni ukweli. Sasa hii sukari 170.
Yes. Mimi ndio nimesema, si wewe.
But kuna point analeta.
Leta hiyo point.
Walimu ehe.
Unaona sasa mwalimu
Salary ya walimu.
Wakati wa Kibaki alikuwa anapata ngapi?
wakati wa Kibaki, alafu linganisha na salary ya mwalimu saa hii
Wakati wa Kibaki mwalimu alikuwa anapata ngapi? Go.
10,000. Less than 10 in fact.
Inategemea ni mwalimu uko kwa cheo gani?
Tuko P1, wacha tusiende pale kubwa.
Cheo gani?
Ama hata basi kama ya mwalimu itakanganya, wakati wa Kibaki ungefanyia mtu kazi kwa siku angekulipa pesa ngapi? Ungefanyia mtu kazi kwa siku alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Inategemea na tajiri mwenye umepata. Unajua kuna matajiri wenye hawana pesa na kuna tajiri hiyo wakati wa Kibaki mimi kuna wale matajiri nilikuwa nafanyia kazi ya siku.
Sawa, nataka range, nataka unipe average, nataka kulinganisha na hizo basic commodities.
Saa zingine unaweza kutana na tajiri ufanye kazi akulipe 400 kwa siku.
2 or 3?
Inategemea na tajiri mwenye umepata.
No. Okay, kazi gani?
Kuna hata matajiri saa hii ukiwafanyia kazi na umefanya umempendeza na kazi atakupatia 1,000 ama hata 1500.
Nakuuliza tu. Okay, umelimia mtu nyumbani. Wewe si umelelewa nyumbani? Umelimia mtu ama umepalilia mahindi ya mtu nyumbani. Alikuwa anakulipa pesa ngapi kwa siku?
Hiyo wakati inategemea mumeelewana hiyo. Kama hapa mahali kuna watu, kuna mtu unaweza limia hapa mahali muelewane akulipe 300 ama 400.
Haya. Sawa. Let's do this. So this is a conversation haitaisha saizi because you'll be trying to say a point, but yeye atakuwa anajaribu kuidissolve when it's not a point.
Ana point Obinna.
Okay.
Wewe hujui point ni
Akutuna udaku.
Sawa. Okay. Quick fire. So hii ni ya kujibu haraka haraka.
Yeah.
Okay. The Ruto government, does it have accountability?
No.
Does it have accountability?
Yes.
The Ruto government, does it have democracy?
No.
Yes.
Okay. Kuna fununu of extension of presidential terms. Do you support it?
I don't.
Do you support it?
I don't.
Okay. Should Kenyans trust IEBC now that we are going towards an election?
Right now, 50-50.
They should trust.
They should trust IEBC.
They should.
Cost of living since Ruto became president, imereduce ama imepanda?
Sasa ndio hata iko kwa mteremko mpio mbaya sana. Imepanda mbaya sana. Iko level nyingine yenye hata siwezi sema.
Okay. Okay.
He can't confirm, but imeshuka.
Okay. Is the education funding system working?
It is working.
50%.
Health system, is it working?
No.
50-50.
50-50. Haya. Now let's come to general other stuff. Let's come to ODM. Do you support ODM being part of Kenya Kwanza and now the broad-based government?
No.
Why?
Kwa sababu Mr. Obinna, unajua mimi kwa nini sisupport ODM kuwa kwa hii serikali?
Yeah.
Mr. Obinna, unajua wakati wa maandamano tuliteseka sana.
Uh-huh.
Mr. Obinna, unajua mimi kama Nuru Okanga niko na kesi kotini kwa sababu ya ODM. Mr. Obinna, unajua hii serikali ndio baadhi yenye ilituma watu Kondele, wakatoa vijana, wakauliwa, wakalalishwa kwa barabara na wakatokea wakasema ya kwamba Raila Odinga ameenda mochari, amenunua maiti, amelalisha kwa barabara. Mr. Obinna, unajua the same same hii government pale kwa Are ndio government ya kwanza kutry kuua Raila na 18 bullet kwa gari yake direct, na baba hakukua. Mr. Obinna, unajua wakati mimi nilikuwa kwa pick up pale kwa Are nikiwa kwa maandamano, risasi ilipita mbele yangu nikaponea kifo. Mr. Obinna, unajua this government ilinitoa kwa nyumba kama naoga. Sasa mimi hakuna mahali naweza support ODM kusupport this government. Baba angewacha Ruto aoze na ufundo yake, Mr. Obinna. Kwa sababu Mr. Obinna, nasikia hawa watu wanashinda kila wakati wanasema two term, two term, Mr. Obinna. Na mimi unajua Mr. Obinna, kama wewe ni mwanaume na pia mimi ni mwanaume. Naona wale wanawake wenye Ruto anatembeanga na wao wanasema ati mwanaume kamili afai kwenda shoti moja. Mr. Obinna, unajua kuna demu naweza pata ana test maji, kitunguu, mwingine ananuka. Mr. Obinna, huwezi vumilia kwenda shoti mbili.
Ni hiyo moja ufunuke na ikue nusu, umalize uachane na yeye aende. Ndio hii government ya Ruto, Mr. Obinna. Yaani kila mahali inanuka. And finally, Mr. Obinna, wewe unajua kuna Mungu aliumba ile wakati hawa wasichana wetu wanakuanga free, hawakui kwa ile siku zao. Ni kama hii serikali iko kwa period. Unajua huwezi enda na demu akiwa kwa period. Utaumiza mizizi yako ya huku ya tumbo. Hata daktari anakukataza. Ngojea mama atoke kwa hizo siku zake ndio uende na yeye mechi. Sasa hii serikali iko bado kwa period. Inanyesha. Na wanatulazimisha tuingie hapo. And Mr. Obinna, unajua mwanaume kukua na kiu ya msichana pia inategemea ameumbwa aje sura na nyuma. Najua tunaangalianga most wanaume wanaangalia number plate. Hii serikali haina number plate, haina sura. Sasa utasupport aje hii Mr. Obinna? And you know that Mr. Obinna, hii serikali ni kama uchukue nguruwe upeleke kwa msikiti utupe huko ndani. Ama umbu, ama uingie kwa msikiti na slippers. Hiyo ni kichapo. So hii serikali liwe na liwalo lazima tuichape tu. Ni one term government. And I rest, Mr. Obinna. Do you have a question?
Yes, mimi na support sana ODM kukua ndani ya serikali kwa sababu ODM has been banking on people like wakina Okanga. Ati unasikia sasa saa hii ukiangalia Raila Odinga saa hii, kaliba ya Raila Odinga saa hii ukisikiza hata wakitangaza taarifa, unasikia Raila Odinga amemeet delegates from EU, Raila Odinga amemeet ambassador kutoka Dutch. Lakini kitambo at the president, the former prime minister amemeet Okanga and Songa Songa in his office. So unashangaa where were they taking Raila Odinga? So wameweza kumisuse Raila Odinga because they have been riding on the name of Raila Odinga.
Watu wa China anapenda watu wa China.
Saa hii wanalia kwa sababu wamebaki naked. Na Raila Odinga saa hii ni venye amefunguka macho, lakini amefunguka macho kama amezeeka. Saa hii Raila Odinga ndio wanaendesha nchi.
Tumia language mzuri ndugu yangu.
Saa hii
Wewe, tumia language mzuri.
ni sawa Raila
Kama unataka kujua Raila hajazeeka, chukua huyo bibi yako, fungia yeye kwa rumu moja na yeye, atakupea matokeo.
okay, yeah, lakini amezeeka.
Baba ni kijana.
Matokeo ni yule kuzeeka kwenye nimesema.
Baba ni kijana. Kwanza hao vijana ndio wazee ndio wanagonga mbaya sana.
Wewe unajua ni kijana, wewe ukisema ni kijana labda unajua, lakini mimi nasema ametambua kwamba inatakana akae kwa serikali very late.
Naweza hama kwako. Aende kwa Raila Odinga. Heshimu baba. Respect baba. Can you respect baba? Can you use your good language?
Lakini nimesema Raila amezeeka, my friend.
Use your good language.
Hata uende mbinguni urudi, Raila amezeeka.
Use good language.
Raila is over 80 years.
I'm going to beat you.
You cannot. You are weak. So Raila Odinga saa hii ako kwa serikali, na ukiangalia venye serikali inaenda, nimekaa mna Uber.
Na sikubebi kwa pikipiki, utatembea leo. Utatembea na mguu.
Uber iko tu hapa itanikujia.
Umehangaika kubebi.
So Raila Odinga na ODM kukaa ndani ya serikali number 1 wamestabilize nchi.